Okay.
Iko hivi, Likidash, mimi na wewe tuna date. Mpaka Mohai buka Salasala hivyo umepanga mazingira yako fresh.
Yeah.
Kama kuna mtu pia mwingine anakujaga, wewe ndo utajua. Imetokea tumekutana. Mimi nimekuja nimejiachia, nina saula natoa kila kitu, nabaki na boxer tu yani. Si nipo kwa girlfriend wangu.
Remote kwa mkono.
Na, naomba remote pale.
Alafu unaitisha mpaka na soda kwenye fridge.
Yani naomba vinywaji kila kitu. Tafadhali soda. Una nani hapo nichanganye na Pepsi hapa? Ngumu fulani hivi. Yaani si kwa mpenzi wangu. Alafu amekuja Nobo sijui skwa au mtu yoyote yule. Imekuwaje? Yeye ndo atachagua. Akitaka mzozo mzozo. Mimi mwenyewe sijaja kwa bahati mbaya. Nimepita nyumba ngapi kutoka Ilala mpaka Salasala?
Mpaka nimefika.
Sasa huyo mtu ni provider muda huo.
Mimi mwenyewe provider.
Wewe Salasala unaenda kufanya nini kwanza?
Yaani hutoamini kinavyobadilika.
Ndio maana sawa, ndio maana sawa Mo.
Hutoamini analisiti.
Umeona
Unaenda kufanya nini Salasala wewe?
Yani nimepita nyumba ngapi kutoka Ilala mpaka Salasala?
Eti ana risiti. Mbona mdai risiti?
Yani wewe ukisema ni wangu na mimi ni wangu, nimepita nyumba ngapi mpaka niko hapa? Si, yeah?
Ah, sema Mo.
Unasema nini? Kwa hiyo utaamua tuongee tumalize au kiwake.
Ah, wewe mzee, kama ni provider bro, unadhani anaweza akakubali muongee tu ya malizie?
Basi itawaka na mimi pia ni provider. Ndio maana unakuta niko hapa.
Mo, hiyo confidence
Basi
Subiri Mo.
anayozungumza.
mimi nakwambia pango itakuwa Likidashi anachukua pango sehemu mbili.
What if you listen?
Mimi mwenyewe natoa.
Listen, listen more, listen. Umesema kama wewe ni provider.
Yeah.
Lakini kumbuka kuna ambao hawa provider hata senti 5.
Hao ndo jao.
Unaelewa? Hatoi chochote. Ndio maana nimesema ndio wale siku hizi roles zimechange, kwa maana kwamba wanawake ndio wanapigia wanaume simu, anaambia oya, sema njoo ghetto.
Yaani na hiyo nimevaa viatu vya kwamba sio provider, alafu kaja huyo provider na nakiwasha.
Anamdai receipt provider.
Oh. Kwamba onyesha unahudumia wapi?
Yaani mimi sina kubadilishia mchezo. Wewe unasema unatoa na mimi natoa pia.
Kwa sababu kama mpaka
Wewe jiulize.
Mo, kuna watu ni wakati bro.
mchumba amekuita, mpaka mchumba amekuita, mpaka mchumba kakuita ghetto anakuelewa.
Kitawaka. Yeah.
Ndio.
Unaelewa? Hajakosa watu wako wanaume kibao angeita akaamua kumuita Bamo.
Ndio maana bidada ambaye ametoka kuzungumza, mimi nimemuelewa vizuri sana. Usiwe na overconfidence kama sehemu unajijua wewe au provide ile sehemu ambayo bidada anakaa, kwa sababu muda wowote kinaweza kikawaka mzee.
Yeah. Exactly.
Uoga tukitawaka tu kiwake.